Leo ya mwezi 26 na akatuwezesha kuikamilisha kwa kufuturu, lakini futari iliyotukuka pamoja na watoto wetu, kizazi chetu mayatima. Hili ni jambo jema sana, na ukitaka kujua wema wake mtizame namna Mwenyezi Mungu alivyolihakikisha katika Qur'an. Kuna watu kule amewaita ndio wavunja dini na kuikanusha, aliposema katika Suratul Maun, araaita alladhi yukadhibu bid-dini fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'ami miskin. Sema wazi kwamba ukitaka kumjua mtu anayekadhibisha dini na anayeipinga na anataka ife kabisa, basi ni yule ambaye kwamba anasukuma mayatima, yani hawaweki karibu, hajui taabu zao, hajui shida zao, yeye anashughulika na mambo yake tu. Ndio maana ametumia kilma cha yaduu. Huyu ndio mpinga dini wa mwanzo. Wala yahudhu ala ta'amil miskin, na aishi hapo. Kingine, ahimizi kulishwa watu wasiojiweza. Huyo ndio mpinga dini. Kuna vitu wanaita wanachuoni mafuhumul mukhalafa, yani kuzungumza jambo kwa kinyume. Kuzungumza jambo kwa kinyume, mfano wake wanasema mtu akikuamrisha jambo fulani, maana yake amekukataza kinyume chake. Kwa mfano, mtu kakwambia simama, huyu anamaanisha nini? Amekukataza kukaa chini. Na akikukataza kitu, maana yake amekuamrisha kinyume chake. Akikwambia kaa chini, maana yake amekwambia usisimame. Chukua uelewa huo, lete hapa kwamba mtu anayepinga dini ni yule ambaye kwamba hajali mayatima. Kinyume chake, anayejali dini na kuieneza dini ni yule ambaye anashughulika na maisha ya mayatima. Nawashukuru ndugu zangu wa Seafood chini ya kipenzi changu Ustadh Arafat na mkewe na watu wote wamejithibitisha katika maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba hao ni Waislamu kweli na wana haja na dini yao, kwa sababu wameshika na wamejishughulisha na hili ambalo tumelishuhudia. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri, Mwenyezi Mungu awatengezee maisha yao, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika maisha yao, hususan katika biashara zao zipate faida na faida na faida, na sisi wengine tukija tuendelee kututizama. Na sura zenu ni sura ni za kheri. Kwa nafasi yangu ya ukaimu wa shekhe wa mkoa, mimi sikuwahi kushiriki kufanya chochote katika hili, lakini hapa hapa na mimi nitakuwa na zawadi yangu ya 100,000. Lakini inshallah mwakani safari hii mambo yaliingilia kati, tulilipanga lakini nikapigwa na kitu kizito cha kuwekwa katika nafasi hii ikawa sipatikani. Lakini inshallah Mungu akinipa uhai mwakani tutashiriki mwanzo zaidi ya kufanya haya. Kwa hiyo mimi nitakabidhi 100,000 kama na mimi nishiriki kupewa zawadi watoto wetu, nyinyi mtajua namna ya kuzigawanya. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Assalamu alaikum. Naitwa Tanisa Ferej kutoka mmiliki wa Seafood Lovers.
Laki kwa dada milioni moja laki nane na ishirini sasa hivi na 30 kama na tatu.
Nitoe tu shukrani zangu nyingi sana kwa followers wetu, kwa wateja wetu.
Jamani, mkono kwa yoyote atakayeguswa.
Bila nyinyi isingefanyika.
Buku inaruhusiwa kabisa kabisa kabisa, iwe 1000 ni kama sadaka kubwa kabisa hiyo.
Si kama sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana, lakini nguvu ni yenu, sifa ni za kwenu, na tumewaomba watoto wakawaombee dua zenu sana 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 sana.
Hongera. Buku kwa dada yetu hapo.
Kila mwenye shida yake Allah mtatulie kwa hili dogo tulolifanya, kwa hili kubwa tulolifanya kwa watoto hawa. Asanteni sana.